Uhali gani mtazamaji wa JUVYO kutoka idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Mimi ni Adelina John Bosco ambaye nakukaribisha kukujuza yaliyojiri. Umoja wa Haki ya Kupata Taarifa KORI wametembelea ofisi za idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali, ambapo pamoja na mambo mengine wamesema wanatambua mchango mkubwa wa idara katika kuhabarisha wananchi kwa ubora, usahihi na kwa wakati.
Tunampongeza mkurugenzi kwa ubunifu na tuliyoyaona hapa. Tumekuwa tukipigania haki ya kupata taarifa. Ile sheria ilianza, lakini taasisi nyingi za serikali zimekuwa hazitoi taarifa, zinasubiri kuombwa taarifa. Lakini hiki mnachokifanya sasa, taasisi za serikali zinatoa taarifa proactively bila kusubiri kuombwa, na hii inapunguza hata zile safari za watu kwenda kutafuta taarifa. Kwa hiyo mkurugenzi, tunakupongeza sana, unafanya jambo zuri sana studio, na lengo ambalo la kupeleka clean feed kwamba mtu yeyote ambaye ana TV, ana mtandao wake wa kijamii anaweza aka access signals alafu akafanya editing mwenyewe, ni jambo ambalo ni zuri sana sana sana. Habari ni haki ya msingi inayowezesha haki nyingine kupatikana. Kwa hiyo serikali inapokuwa proactive ikatoa habari kwa kila awaye, basi inakuwa karibu na wananchi, inachochea maendeleo na watu wanafanya uamuzi wakiwa wana taarifa sahihi. Kwa hiyo habari, tukipata habari kwa wakati, sisi wananchi na wale wengine walioko kule vijijini wanafanya uamuzi sahihi kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo tukupongeze kwa haya maendeleo tunayoyaona, na kwa kweli editing zenu ni nzuri, na naona nikiangalia zile clip unaona zipo kwenye HD kidogo, sio ile ya mwanzo ambayo nafikiri mlikuwa mnasafirisha kwa zile cable za FTP zamani. Kwa hiyo hongereni sana, na Dodoma inazidi kupendeza, tuwapongeze sana.
Ni wapongezeni sana timu nzima mkiongozwa pamoja na mkurugenzi Msigwa, kwa sababu jambo mnalolifanya si tu kwamba ni la msingi kwa ajili ya kuitangaza habari Maelezo, la hasha, lakini pia ni kwa ajili ya Watanzania, hasa wanawake ambao wanahitaji taarifa nyingi kwa ajili ya maendeleo ya nchi, lakini pia kwa ajili ya wao kujipanga ya kwamba ni kitu gani wakifanye kuendana na serikali yao yenyewe ambavyo inaelekea. Tunapopata taarifa, hata sisi wadau wa ambao tunasimamia swala zima la usawa wa jinsia, tunahakikisha kwamba watu ambao ni wanawake, wasichana na watoto nao wanapata zile taarifa. Kuna mambo mengi ambayo wanaweza wakawa wanayasoma ama wanayasikiliza, lakini ni ya kuwapotosha. Kwa hiyo kutokana na kituo hiki na taarifa zinazotoka hapa, tuna uhakika ya kwamba hawatadanganywa. Tuna uhakika ya kwamba watajua ni wapi pa kukimbilia ili kuweza kupata taarifa za msingi ambazo walikuwa hawazipati, au pengine wanakuwa tayari wameshadanganywa, lakini ni wapi ambako kuna ukweli. Wamekuwa wakijiuliza maswali haya muda mrefu ya kwamba wapi tunapata taarifa ambazo ni sahihi na za kwa wakati na kwa upesi, na ni nani ambayo tumuulize. Kwa hiyo hapa patakuwa ni makimbilio ya kwamba taarifa sahihi zinatoka Habari Maelezo na taarifa sahihi ambazo zinaweza zikawasaidia katika shughuli zao tofauti tofauti.
Serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu imesema uundwaji wa kamati za watu wenye ulemavu kuanzia ngazi ya mkoa hadi vitongoji ni kwa mujibu wa sheria na kubainisha jitihada kubwa zilizofanywa na serikali katika kuhakikisha jambo hili linatekelezwa vyema na kuwanufaisha wahusika.
Uundwaji wa kamati za watu wenye ulemavu katika ngazi za mkoa, wilaya, vijiji na vitongoji ni kwa mujibu wa sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010. Serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetekeleza kwa kiwango kikubwa uundwaji wa kamati hizo. Mchanganuo wa idadi ya mikoa, halmashauri na vijiji, mitaa ambayo ni ya Tanzania bara iliyounda kamati ya watu wenye ulemavu ni kama ifuatavyo. 1, mikoa yote 26. 2, halmashauri zote 185. 3, vijiji 7483 na kati ya ambavyo ni kati ya vijiji 12,319. Aidha, serikali itaendelea kufuatilia watendaji wa vijiji, mitaa ili kuhakikisha kamati za watu wenye ulemavu zinaanzishwa katika maeneo yao. Nieleze tu kwamba serikali tunaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu kuweza kuhakikisha kamati hizi zinafanya kazi effectively, na wale ambao hawajaunda kupitia waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya waweze kuhakikisha kwamba kamati hizo zinaundwa na ufanisi uweze kuonekana.
Mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma PSSSF CPA Hosea Kashimba amesema mfuko unaendelea na kukamilisha taratibu zinazotakiwa ili kuwalipa wafanyakazi waliogushi vyeti, ikiwa ni agizo la Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Rais aliagiza walipwe. Actually, hii ni huruma ya Mheshimiwa Rais, wote tumeisikia na ilianza kuitoa toka Mei Mosi, na baadaye tukapata taarifa kutoka kwa mawaziri kwamba Mheshimiwa Rais ameruhusu hili lifanyike. Huu ni mchakato ulitakiwa uanze, umetakiwa uanze tarehe 1 Novemba. Sasa kwa hatua ya hizi, hii hatua ina ka process kidogo. Lazima mfanyakazi aende kwa mwajiri wake, mwajiri wake amjazishe fomu maalum, tunaita bond ya kujicommit juu ya kile atakacholipwa, halafu tuletewe sisi wa mifuko tuilipe. Kwa hiyo process hii ndio ina wiki moja tu toka ianze. Niseme tu kwamba bado ndio tumeanza kupokea chache sana, na tutatoa taarifa mapema iwezekanavyo tukishazipokea na kuzilipa. Lakini tumejipanga ndani ya mfuko kwamba hawa watu tumewapa kipaumbele. Na tumejipa muda mfupi sana, ndani ya siku 60 kama madai yote atakuwa amepokelewa atakuwa amelipwa yote. Na kwetu sisi tunatarajia wanachama wa kulipwa kama 9,000 hivi, na tunatarajia kulipa kiasi kinacho takriban bilioni 20, na tumejipanga kulipa hizi, na wanaotusikiliza wajue sisi tumejipanga, na sisi kwetu hawa tumewapa kipaumbele, na mara tu tutakapopokea madai yao yatalipwa mara moja.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Daktari Sophia Mjema amesema tatizo lililojitokeza la kupasuka kwa bwawa la maji wilayani Kishapu katika eneo la Mwadui mnamo Novemba 7, 2022 linashughulikiwa na uongozi wa mkoa, ambapo kamati imeundwa ili kujua chanzo ni nini na itakuja na mapendekezo ili kudhibiti tatizo lisijitokeze tena.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakuna mtu aliyepoteza maisha baada ya tukio lenyewe kutokea. Sasa sisi hasa tunachotaka kujua pale ni nini? Kuna vitu vitatu ambavyo tunataka kwanza tuvifahamu. Kwanza, chanzo ni nini? Chanzo kilichotokea mpaka lile bwawa likapasuka na maji yakatoka na matope yale yakasambaa kule, chanzo ni nini? Ni chanzo cha natural causes. Natural causes maana yake ilikuwa ni mvua, kwa kuna tetemeko, kulikuwa ni kitu gani au ni jambo gani ambalo limefanyika? Kwa hiyo nilivyounda tume yangu nimetaka waende wakafanye hayo, waanze kuangalia chanzo ni nini. Tume toka jana imeanza kazi kwa sababu tunataka kujua hiyo ni ekari ngapi, ni mashamba mangapi. Ukiangalia kwenye eneo hilo sio mashamba mengi sana, watu wanachimba maeneo yale. Zaidi ya kulima, watu ni wengi wanachimba, ni wachimbaji. Na wanyama ambao waliokuwepo tunataka kujua wanyama wangapi. Kwa hiyo watakapokuwa wanazunguka kwenda katika hayo maeneo watapata taarifa, watauliza wewe wanyama wako ni wangapi waliopotea, wanyama wako wako. Kwa hiyo zote hizo zitakuwa zimekuja, tutaweza kujua ni wanyama wangapi na kadhalika na kadhalika. Baada ya kuweza kukusanya taarifa hizo, tunachotaka ni kwamba jambo kama hili lisije likatokea tena wala likajirudia.
Asante mtazamaji wa JUVYO kutoka idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Ulikuwa nami Adelina John Bosco kwa niaba ya wote waliofanikisha zoezi hili. Endelea kutazama Maelezo TV kupitia YouTube.